Na imebainika kuwa wakulima wa kaunti ya Trans Nzoia hupoteza zaidi ya shilingi bilioni 4.5 ya mahindi wakati wa msimu wa mavuno. Margaret Tabu anatuarifu kwa kina.
Wakulima wa kaunti ya Trans Nzoia wanavuna mazao yao baada ya kusubiri kwa muda wa miezi kadhaa. Hata hivyo, wamekumbwa na changamoto ya kuharibiwa kwa mazao yao na mvua. Imebainika kuwa wakulima hao hupoteza zaidi ya bilioni 4.5 ya mahindi, hii ikiwa ni kutokana na mvua kubwa, njia mbaya ya kuhifadhi mazao yao na kisha ununuzi wa mahindi kwa bei mbovu na mawakala katika eneo hilo.
Upande wa pesa kama kaunti tutakuwa tumepoteza 4.8 billion shillings kwa sababu tuna convert in considering the number of bags zenye zitakuwa zimepungua. Kama tuseme tukipunguza idadi ya 1.2 million.
Wakielimishwa na Waziri wa Biashara Stanley Kirai, amewataka wakulima kukumbatia mbinu ya kuhifadhi mahindi katika maghala yanayoidhinishwa na Wizara ya Kilimo chini ya mpango wa Warehouse Receipt System Council.
Tuko hapa kuelimisha wakulima wetu wa Trans Nzoia wa embrace warehouse receipt system kwa sababu iko na manufaa mengi zaidi.
Waziri wa Kilimo katika kaunti hiyo amewaomba wakulima kutoyauza mahindi yao kwa sababu tu wana haraka ya kuyauza, ila pia wazingatie gharama ya mbegu na nguvu walizozitumia kwenye ukulima huo. Nikiripotia mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao, jina langu ni Margaret Tabu.